Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Ujambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Iyamba Lyetu TV pote ulipo, matumaini yangu makubwa ni kwamba umzima wa afya, wewe umuheri. Nikualike katika mazungumzo yetu ya wimbi la siasa na amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo tutazungumzia kuhusu hali ya usalama iliyopo muda na wakati kama huu katika misitu ya tarafa za Uvira, Fizi na Mwenga kusini mwa mkoa wa Kivu Kusini huko mashariki mwa DR Congo, haswa swala la mauaji yanayozidi kutamba huko wakati ambapo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasogea sogea kuelekea uchaguzi. Kwa nini raia waendelee kuishi katika hali ya wasiwasi? Na hata hivyo tutazungumzia swala la usalama kwa ujumla nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wazalendo wamejipiga kifua kwamba wao wakipewa nafasi ya kulisaidia jeshi la taifa basi wanaweza wakamaliza migogoro katika mkoa wa Kivu Kaskazini, Kusini hata na Ituri huku tunakopatikana. Kuna taarifa kwamba maeneo ya Kichanga huko mkoani Kivu Kaskazini wazalendo wamewezeshwa kila kitu. Kwa nini sasa wasiweze kumaliza tatizo hilo? Je, wazalendo na wao wamepewa rushwa au vipi? Kwa kulizungumzia hilo njiani mwa simu napokea hapa Michel Amisi Kandolo, ni chef d'etat major wa wazalendo. Michel Amisi Kandolo, hujambo na karibu hapa Iyamba Lyetu.
Ujambo ndugu msikilizaji, ujambo na kwako pia.
Unanipata vizuri?
Ndio nakupata vizuri ndugu mtangazaji.
Naam. Tuanzie kwanza kwa swala hili la usalama mdogo unaozidi kutamba huko katika misitu ya Kivu Kusini, kusini mwa Kivu Kusini. Siku za nyuma wazalendo wamelalama kwamba ni hivyo tena, kuna makundi ya wahasi kutoka nje ya nchi ambayo yanazidi kupanda na kuingia nchini mwetu kuungana na makundi ya wahasi yaliyopo huko, na hata hivyo kusema kwamba M23 tayari imeanza kujizatiti katika misitu ya Kivu Kusini, swala ambalo limeenda kukubaliwa na kusapotiwa naye Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, kwamba M23 inawezekana inaungana na Twirwaneho na kuanza kuunda njama za kuanzisha vita vipya. Ili swala la usalama nyinyi mnalizungumziaje?
Hilo swala la usalama linaonekana jinsi unavyolizungumza, kwa sababu muda si mrefu tu kundi letu la renseignement limegundua kwamba hivi karibuni kulikuwa na kikao kikuu sana cha makundi yanayosikilia silaha ya nchi za kigeni kama vile kundi la Twirwaneho, Android na wafuasi wao kama vile Red Tabara wakishirikiana na watu kutoka kwenye Nord Kivu kwa M23, hapo wakipanga kuanzisha mashambulizi makali sana dhidi ya mkoa wa Sud Kivu. Na mkutano huo umepatikana hapo pa Minembwe. Hapo pa Minembwe ndio wameufanyisha, na wakipangilia kwamba watafanya mapambano makubwa kabla MONUSCO haijaondoka, wao wamekwisha anzisha mapambano hayo. Na hilo limekuwa jambo la kusikitisha sana kwa wakaaji wote wa Uvira, Fizi na Mwenga. Na hivyo hata sisi wazalendo tumelipokea vibaya sana hilo swali, na tunaangalia serikali nini itakachokifanya, kwa maana sisi wazalendo tumejipanga vizuri sana.
Mmejipangaje? Kila mara mnasema kwamba mmejipanga. Labda turejee kwenye hilo swala. Mara kwa mara nyinyi mnakuwa mnalalama kwamba ndo hivyo Twirwaneho wanajizatiti, Twirwaneho wanajizatiti, wakati ambao wao hawajatamka swala lolote. Mmekuwa tayari mmeshajua wamefanya mkutano wakazungumzia hili na lile. Kwa nini mnakuwa mnawashutumu mara kwa mara wakati wao wanaendelea kubisha na kupinga mambo hayo?
Unaona, sisi ni wananchi bwana, sisi ni wananchi na wananchi wote wako pamoja, wamejifunga kitu kimoja ili kutetea nchi yao.
ikiwa wale wameshikilia silaha na wale ambao hawakushikilia silaha, wote wanaungana mkono kwa mkono kwa kushikilia silaha. Na maeneo wanapofanyia mikutano yao ni maeneo kwenye kwa wananchi, ni lazima tupate habari. Na pia sisi wazalendo tuna vikundi ambavyo vinafanya renseignement yetu kwa kutafuta habari huko na huko, kuona gisi adui amejipanga. Na hivyo ni vigumu sana wafanye mkutano na sisi tusitambue. Na sisi tunalalama kwa sababu unaona sisi ni wazalendo, tunapigana kwa kujitegemea. Hatujapata msaada wowote kutoka nje wala ndani ya serikali, hatuipati hiyo misaada kwa kupiga adui, lakini tunazidi kutetea nchi yetu na kupiga adui. Lakini vikundi hivi vya waasi ni vikundi ambavyo vinapata misaada kutoka huko na huko. Unajua kama vikundi vya Twirwaneho, vya FRF, vikundi vya Red Tabara, hivi vyote vikundi vinapata misaada kutoka nchi zao ambao wametokea. Wote wamekuwa wakisapotiwa na Rwanda, wengine wamesapotiwa na Uganda, hali kama hizo. Lakini sisi hatusapotiwe, tunapigana kwa kujitegemea. Na ndio maana wao unaona wamekuwa na kiburi kubwa, kwa sababu wana misaada kutoka nchi za kigeni. Hata shirika zingine zinawasaidia, lakini sisi hatusaidiwi, ile tunajitegemea kwa sababu ya ugombozi wa nchi yetu, na ndio maana tunapigania nchi yetu.
Siku chache zilizopita hapo kuna mauaji yaliyofanyika katika vijiji vya Sebasazo huko tarafani Fizi, vya mkuu kiongozi wa mwenyekiti wa kijiji kimoja hapo. Nyinyi mlikuwa wapi wakati wa tukio hilo?
Unaona, sisi tumeshika silaha kwa sababu ya kutetea nchi, kulinda nchi na kulinda wakaaji wote. Lakini tofauti na wenzetu, wao hawachagui adui zao, yani mkongomani yoyote amekuwa adui wao, na ndio maana wanazidi kuwaua watu kiolela. Hivi karibuni wameua shefu wa Wavira huko milimani, katika lokalite ya Mulenge. Sasa unaona hayo mauaji ni mauaji yasiyokuwa ya mazuri sana, tumeyapokea vibaya, na sio huyu tu. Na ukiangalia vizuri, hiyo inakuwa hali yao ya wakati wanataka kuanzisha vita. Ukumbuke mwaka wa 1996 mbele ya kuanzisha vita walianza kwanza kuwaua watu, wakaanza kuwaua watu. Ilipofika nonansisi ndio wakaripua vita, na hivyo wameanza tena kuua watu. Sio huyu, wanazidi kuua watu, wanachoma vijiji. Sasa tunajiuliza kama serikali inaonaje hili jambo, na wakati wanazidi kuua watu tu. Kama damu ya mkongomani haina tena thamani, hatujui. Na ndio maana tumelishikilia vibaya sana hilo jambo la mauaji, na tunaomba serikali iingilie kati, isipoingilia kati isitulaumu baadaye.
Mkajuaje kwamba ni watu wa Twirwaneho waliosababisha mauaji hayo wakati ambako huko kuna makundi mengi yanayomiliki silaha
Kuna makundi mengi yanayosiliki silaha, lakini kundi la mkongomani halijawahi kuoa mkongomani mwingine. Wanaouana ni Wanyarwanda.
na kuna Wanyarwanda katika misitu hiyo?
Wanyarwanda ni wengi tu, Wanyarwanda ni wengi tu, na ni maadui wa Kongo. Wanyarwanda wameshikilia silaha ili kuangamiza Wakongomani, hilo linajulikana wazi.
Naam. Tuangalie basi swala hili la huko Kivu Kaskazini. Kazi zenu zinaendeleaje sasa huko mpaka saa wakati huu? Tumearifiwa kwamba mmewezeshwa katika mji wa Kichanga, na vipi msifikie sasa kukamata na kudhibiti vijiji vyote ambavyo M23 walikuwa wamevidhibiti? Mnapigwa pigwa sana huko na kufa.
Hatujawahi kupigwa, hatujawahi kupigwa. Aliyesema kama tunapigiwa ni uongo mtupu tu, ila tunapiga sana na tunadhibiti vijiji fulani fulani, lakini unajua kama kazi ya jeshi ni kazi ya commandement, ni kazi ya commandement. Hapo tunajua kama commandement ya vita ya Kivu Kaskazini ingali katika mikono ya jeshi la taifa. Hapo hawajawahi sisi tuongoze jeshi hilo, na wakati watakapotupatia sisi tuongoze, ndipo hapo utasikia cha ntemakuni. Lakini japo kwamba tunaweza tukawezeshwe na wakati hatujapewa commandement, hiyo haijasema lolote. Tunasubiri tupewe amri sisi ya kuongoza vita hivyo, ndipo utasikia kitu. Lakini licha ya hiyo tunangoja wakizidi kusogea, sisi tunaona tutangojea amri kutoka kwa serikali, kwa sababu nchi ni yetu na constitution ya Congo inaruhusu wazalendo wote kutetea nchi yao. Ukiangalia article 63 alinéa 1 inaruhusu watu watetee nchi yao. Kwa hiyo serikali ikienda na mwendo wa kobe kwa kuzuia vita hivyo, alafu sisi tutakamata majukumu mengine. Tungali tunapatia serikali jicho tuone wapi wanapotupeleka.
Tunafika mwisho wa mazungumzo yetu. Je, kuna neno la ziada la kumalizia?
Neno la ziada ninasema kwamba serikali iangalie gisi mauaji yanaanza tena Fizi, Mwenga na Uvira. Yakiendelea hivyo wasitulaumu, kwa maana tutajibu hayo mauaji, mauaji kwa mauaji. Muda wa kuangalia angalia na macho umepita. Sasa na sisi tutaanza action hizi.
Ndugu Michel Amis Kandolo, tunakushukuru kwa muda wako, tunakutakia kila la heri.
Na ninakushukuru sana ndugu mtangazaji.
Shukran.
Asante.
Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.